Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo utapambana navyo. By the way, Bill HAS_BILLION nimekutana na vingi na nikaona pia moja kati ya vitu ambavyo vimeni inspire kwa mara nyingine tena ni wimbo mpya wa Never Give Up kutoka kwake Konde Boy almaarufu kama Harmonize. Usiku wa kuamkia leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, yani usiku wa kuamkia mwanzo kabisa wa weekend, tumejipatia moja kati ya nyimbo ambazo nadhani weekend nzima watu watatumia muda wao kuweza kuisikiliza hii nyimbo. Inajulikana kama Never Give Up, moja kati ya nyimbo ambazo Harmonize ameamua kuziachia siku ya leo ikiwa ni siku mpya kabisa, yaani siku ya Ijumaa. Sasa HAS_BILLION, nimekutana na baadhi ya vitu ambavyo nahitaji nikuoneshe ukali wa hii nyimbo na baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kuwa ni vikubwa zaidi na havijawahi kuonekana from that very time, yani from that very early moment kutoka kwake Harmonize. Nyimbo yenyewe iko namna hii hapa, lakini kabla tujaenda huku, kama ndo kwanza kabisa umepata ya time ya kutembelea ndani ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza mara punde utakapokuwa umesubscribe. HB HAS_BILLION, that's my name as I told you. Na tuungane pamoja tukaangalia hii nyimbo kwa undani zaidi with me HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kwanza kabisa ni nyimbo ambayo imepata mapokezi makubwa zaidi ndani ya lisali moja, mbali na kwamba ilikuwa ni usiku wa manane, nyimbo imefanikiwa kufikisha views zaidi ya 24,000. Wakati huo huo, karibia kila ambaye ameitazama hii nyimbo alikuwa na comment yeye kila ambacho alikuwa anakifikiria. Na kwa kifupi ni kwamba ndani ya views wapatao 24,000 kuna ambao wamerudia hii nyimbo nikiwemo HAS_BILLION mara nyingi zaidi. Yani ni moja kati ya bonge la nyimbo ambazo alimetokea kuzi appreciate kutokana na ujumbe. Video sio kali ya kutisha kawaida, lakini inaonyesha matukio ambayo pia ni moja kati ya matukio yaliyokuwa yamewahi kujitokeza kipindi cha nyuma. Mimi naomba nikuinform baadhi ya matukio kadhaa ambayo yamejitokeza ndani ya hii nyimbo, na kisha wewe pia unaweza kuniambia kile ambacho binafsi umekiona, na kama hujaiona hiyo nyimbo unaweza kaingia kwenye YouTube channel ya Harmonize na utakutana na nyimbo kamili na vyote ambavyo tayari ameshaviweka hewani. Jambo la kwanza ambalo limejitokeza ni hili hapa. Harmonize cha kwanza kabisa anaonekana akiwa anafanya kazi kwa udhamini wa watu fulani hivi. Hii ni copy na paste kutoka kwa Diamond, moja kati ya nyimbo ambazo alizitoa, moja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa inaonyesha pia historia yake. Kama nakumbuka kipindi cha zamani ni kwamba wakati Diamond Platnumz anatoa moja kati ya nyimbo pia ya historia kama hii, alitengeneza mwanzoni kabisa introduction ambayo ilikuwa ni introduction ya Dr. Mwaka, tiba fulani ambazo zimekuwa zikisaidia zaidi watu, na kilikuwa ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho Diamond Platnumz alikifanya na kikawa kimemsaidia kwa level kubwa zaidi, na hatimaye kikawa kimemfikisha hapa alipo. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa for the very first time. Sasa hivi kwa upande pia wa Harmonize imejitokeza on the same streets. Wakati Harmonize akiwa ndo kwanza kabisa ameiachia nyimbo yake, cha kwanza pale kwenye introduction tumekutana na Insurance Resolution. Hawa ni moja kati ya watu ambao wanakuhakikishia kwamba utakapokutwa na janga lolote lile, basi wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo yako yananyoka, yanarudi kwenye hali halisi na unakuja kufanikisha kile ambacho ulikuwa umekipanga. Insurance Resolution ni moja kati ya watu wa muhimu zaidi ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba maisha ya watu yananyoka, na ni moja kati ya watu pia ambao wameweza kusimama kwenye hii nyimbo ya Harmonize. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kimejitokeza kwenye huu wimbo.
Na tukiachana na hiki ambacho kimejitokeza right now, kuna vitu vingine ambavyo pia inabidi nikusogezee. Kwa mfano, cha kwanza kabisa, Harmonize amezungumzia historia yake ya maisha na namna ambavyo alikuwa hakubaliki kwenye uimbaji wake. Harmonize amejua namna gani ambavyo anaweza kawateka watu kwa sababu anahitaji kuinspire. Akaweka mpaka kipande cha video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa ndani ya Bongo Star Search, kipindi kile ambacho Master J alikuwa anashika hatamu zaidi kwenye uimbaji wa mziki wa wasanii wengine, kwa sababu alikuwa ni kama moja kati ya maproducer wakubwa. By the way, bado ni producer mkubwa japo hafanyi production sana kama ambavyo ilikuwa inafahamika, lakini pia alikuwa ni moja kati ya majaji ambao alikuwa anasimamia moja kati ya Star Search ambayo ilikuwa inafanyika, ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina maarufu zaidi kama BSS, na mpaka sasa hivi bado ipo, lakini nguvu yake, si unajua kitu ikiwa kipya wanasemaga kipya kinyemi. So mwanzoni ilikuwa ni kali zaidi, for this time around imeshuka viwango ukilinganisha na ambavyo ilikuwa kama ambavyo ilikuwa inapokelewa pia zamani. So Harmonize akaamua kutumia hiyo time ya kuweza kutumia pia hili ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo amevi-include.
Huu ni mwaka wangu.
Wakati shughuli zote zikiwa zilikuwa zinaendelea kwenye hii nyimbo ya Harmonize, kuna baadhi ya vitu pia ambavyo nadhani kama hujaviona inabidi ni kuinform right now kupitia hapa hapa ndani ya HBTV. Na moja kati ya hivyo vitu ambavyo vimejitokeza ni kwamba Harmonize, sijajua kwamba alikuwa anatumia kamera kwa mfumo gani, kwa sababu yani kwa ukweli kabisa ameshoot kawaida sana hii nyimbo, na kama hujafanikiwa kuiangalia vizuri naomba itazame pia zaidi ya mara moja, lakini all in all ni kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zitaendelea kuishi zaidi kutokana na message ambayo wameamua kuitengeneza. Yani audio imekaa poa kuliko kawaida, na ndio kitu pekee ambacho kitaendelea kumfanya endelee kuwa a best musician in Tanzania, tukiachana na wale wengine ambao tunawafahamu. Atakuwa ni one of the best musicians from Tanzania kwa kila ambacho amekifanya. Sasa mimi naomba nikusogezee comment kadhaa ambazo nimezipata right now kutumia page yake Mama Zaidi na wimbo huu wa Harmonize ili uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo amekubalika kwa kile ambacho amekifanya. E bwana, kutoka kwa Real FNJ anakuambia Konde Boy hatari afaya ni konki afaya nipe 1 million likes fam, yani FAM. I don't know about this. Lakini kutoka kwa Kilian Mthana anakuambia this is an inspiration to many, keep up Harmonize. Lakini huyo hatoshi tu kunifanya nikusogezee na kuishia hapo, ninakusogezea mtu mwingine pia ambaye anafahamika kwa jina la Chawe TV. Hii ni media, anakuambia 254 wa kwanza kuangalia, gonga like kama unamkubali Konde Boy, never give up, love your Tanzania. Lakini pia kama itoshi, watu ni wengi of course, kila mmoja alikuwa anajaribu kuongea kile ambacho anajisikia yeye. Kutoka kwa mtu mwingine anafahamika kama Van Dabi. Van Dabi anakuambia kwamba this is encouraging, keep Swahili and English are so lovely, so touching, so great. I love it. Yani I like it. Lakini kutoka kwa Wasafi Family anakuambia Harmonize saluti, akaweka alama fulani hivi. Da, say kama ngoma imekugusa na hauta give up kwa mambo yako, basi bonyeza likes. Lakini kutoka kwa moja kati ya watu wakubwa zaidi anayefahamika kwa jina la Senior Bonchi, yeye anakuambia kwamba watching before 10K if love Harmonize music our likes here. Yani ameweza kuangalia hii nyimbo kabla hajafikisha watu 10,000. So kama na wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao umependa kile ambacho Harmonize amekifanya, basi na wewe bonyeza alama ya like ili mambo yaende sawa kwa kile ambacho yeye binafsi anakitegemea. Lakini kutoka kwa ITZ Sele Prince anakuambia kwamba life is a journey, continue to hustle until you reach the destination, yani until you reach the destination. Ndivyo ambavyo anatuambia yeye kwa upande wake. Lakini pia kama itoshi, amesema kwamba never give up, much love to my Tanzania brother and sisters. Kutoka kwa Pablo Moses anakuambia ila kuweni wepesi ku give up my ex GF, yani ila kuweni wepesi ku give up my ex GF. It is joking. Hii ikali Konde Boy, love from Kenya 254, never give up. Kutoka kwa Morris Wafa anakuambia Harmonize, Kenyan farm mark the register is right here. So very encouraging story. This is motivates many youths.
God bless you from Kenya. Ni moja kati ya comment nyingine ambayo nimeipata kutoka kwa Nico TV, anakuambia kwanza kutoka USA, nipeleke zangu kama unamkubali Konde Boy. Kutoka kwake Daniel Prince anakuambia Harmonize ndo Tanzanian finest. Bwana, hebu tulia. Kutoka kwake Prince Newton anakuambia nani anamkubali na mimi WCB ndio wameubeba mziki wa East Africa mgongoni wa Kenya. Kama unamkubali Konde Boy gonga like yako hapa. Lakini kutoka kwa Bwise Asukulu anakuambia kali sana kaka, kama amemkubali ngoma hii gonga like hapa chini. Wale wa USA pia anakuambia mimi ndo wa kwanza, nipeni like zangu.
With me
E bwana, story ni nyingi zaidi. By the way, tuna story zaidi ya 865 ambazo zimefika kwenye hii page ya Harmonize. You can see, yeah, watu wameikubali kwa kiasi kikubwa zaidi. Mimi naomba nikuachie hapo na unaweza kupata ya time pia kwenda kuangalia, kwa sababu mara nyingi tunashare vita vyote ambavyo vinatu inspire. Yeah, yani kitu kizuri ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anakisikia. Unaweza kaenda ukaisikiliza hii nyimbo kupitia page yake mama zaidi ile ya YouTube na uka tune in your volume kusikia namna gani ambavyo ameimba na ni message gani ambavyo ameibeba kwa ajili yako. HAS_BILLION, H A S then B I L L I O N, HAS_BILLION, that's my name. Make sure una tune in hapa ndani ya HBTV ili kujipatia update nyingine nyingi zaidi. Make sure uondoke bila kusubscribe channel yako ya HBTV. Bonyeza kikengele ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza pia alama ya maneno yenyewe ambayo yameandikwa subscribe, ndio kikengele ukipate ili uendelee kuenjoy kazi kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out. Kama nikutakia time njema.
With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.